Kwanza nianze kwa historia fupi. Wakati naingia madarakani kuomba kura kwa wanachuo, niliwaahidi kwamba katika kipindi changu cha mwaka mmoja basi nitaanzisha baraza la wanawake. Baraza la wanawake ni baraza ambalo tunaita Women Baraza. Ni baraza ambalo tumelianzisha particularly kwa ajili ya kulinda maslahi ya wanawake chuoni na kuwafanya wanawake wawe na sauti, sauti yao iweze kusikika, lakini pia wawe na sehemu ambayo kwa kweli inawatetea kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanawake na wao wanathubutu kushiriki katika matukio ambayo ni mengi wanaume wanashiriki, lakini haswa katika uongozi, kwa sababu hapo nyuma ilizoeleka kiongozi anatakiwa awe mwanamume. Unajua tu zamani imezoeleka kwamba wanawake wanawategemea wanaume kwa kila kitu, watetewe na wanaume, wasemewe na wanaume, na hata kama ukiangalia research ya nyuma, bunge lilikuwa limetawaliwa wengi na ni wanaume, kwa sababu wao wenyewe walikuwa wanajiona hawana nafasi ya kuingia bungeni na kuongea shida zao na kujiongelea wenyewe wao. Walikuwa wanatamani sana kuwakilishwa, kuwakilishwa, kuwakilishwa. Na sehemu nyingi sana wanawake walikuwa hawadhuri. Lakini sasa tukasema kwa nini sasa wanawake wategemee wanaume katika kuwakilisha katika mambo yao? Tukasema wao wana mambo yao ambao ni ya msingi, ambao mwanamume hawezi akayasemea wakati mwingine. Kama mwanamume ambaye ni mtu ambaye mwenye akili timamu hawezi akazungumza masuala ya wanawake ambayo yanagusa direct wanawake. Kwa hiyo tukasema hebu wawe na hicho chombo chao ambacho wao kama wanawake watakuwa wanajisemea, wanayazungumza mambo yao kwa upana, kwa utashi na kwa kiasi ambacho kitawasaidia kusikika, ili pia na wao waweze kutambulika na kusikikana katika jamii. Na tumeahidi kuwaletea Women Talks. Hizi Women Talks itakuwa ni kutoka kwa wanawake ambao wameshaendelea, wanawake wale ambao wamepita, wanawake ambao wameshakufa vizuri, kina Mama Salma Kikwete, Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, lakini na hata wanawake wengine ambao na hata kama mfano wasanii, ili waweze kuja kuongea nao na kuwapa spirit, inspiration kwamba wanawake wanatakiwa waishi katika maisha haya, wanawake wanatakiwa wawe hivi, ili sasa wao wasitegemee wanaume, wakae na wao wajisimamie, wajiendeshe, waweze kufanya mambo yao kwa ukamilifu kama sisi wanaume tunavyofanya mambo yetu kiukamilifu. Kwa kweli ninachokitegemea ni makubwa sana kutoka kwao, kwa sababu sasa naamini sasa ile bahari imepata waogeleaji, ile bahari ambayo ilikuwa iko idle, kwa sababu tuseme kwamba mimi naamini mwanamke ni kila kitu katika mafanikio ya mwanamume.